Unataka kunifanya nini Lamio?
Nataka kuutoboa moyo wako. Nimimine maumivu kwa kipimo kile kile ulichotumia kumimina maumivu kwenye mtima wangu.
Kutoboa moyo? Ndiyo. Nataka kutoboa moyo wako
Na kumimina maumivu kwa kipimo kile kile ulichotumia kumimina maumivu katika mtima wangu.
Bado sijakuelewa.
Sina muda wa kupoteza.
Kulikoni? Mbona umekurupuka una hema hivyo kama umetoka kukimbizwa? We Fatuma wewe. Unakimbilia wapi alfajiri yote hii?
Nakuja.
We Fatuma wewe.
Salama utoka.
Salama utoka.
Sina hakika kama salama ama la.
Huna uhakika? Kivipi?
Nimeota ndoto mbaya sana kutuhusu,
Ndoto mbaya?
tena sana, yaani mpaka naogopa, yaani sijui hata.
Ngoja kwanza. Umesema umeota ndoto mbaya kutuhusu. Hata mimi nimeota ndoto mbaya kutuhusu.
Unasema?
Nimeota unanichoma kisu.
Hata mimi pia nimeota unanichoma kisu, tena umevaa nguo hizi hizi.
We Fatuma.
Unajua mimi Mungu kanipendelea sana.
Amekupendelea? Kwa nini unasema hivyo? Ama amekupendelea na nini?
Amenipa mrembo mzuri mithili ya malaika.
Ah.
Yaani kiukweli picha yako inafaa kutumika shule ili wanafunzi wajue malaika na muonekano gani.
Ah. Ah. Itabidi hoja yako ipeleke Wizara ya Elimu.
Ya, nitafanya hivyo. Na uhakika itapita pasi pingamizi.
Mi pia nina hoja yangu inahusu masomo ya dini.
Ipi hiyo?
Nitaenda kuwaambia kwenye masomo ya dini wakiwa wanafundisha kuhusu Nabii Yusufu, kwa hiyo wanachukua picha yako, maana uzuri wako ni zaidi aliyokuwa nayo Yusufu.
Ah. Basi nimekunyosha mikono juu.
Vipi?
Staili kuna kazi kweli hapa mzee? Bwana vipi?
Kama kara kwaje?
Kare?
Bosi. Sijalala mbona? Uko macho?
Au sio? Sasa hela yangu ya wiki hii itabidi unipe Ijumaa badala ya Jumamosi kwa sababu nina jambo muhimu sana nataka kufanya.
Sawa, nitajitahidi.
Shemeji au?
Hali ya nyumbani sio nzuri. Usiponipa leo, tunatolewa vitu nje. Nahitaji msaada wako.
Sawa. We nenda. Acha mimi nimalizane na bosi. Nitakuja.
Ushamtolea barua?
Hilo nalo neno hujui. Hapana, ila Mungu akipenda nitafanya.
Ah, vizuri.
Kipenzi, naomba usijisikie vibaya. Hili swala nitalimaliza. Na vipi kuhusu dada yako? Anaumwa? Mbona kalala?
Hajisikii vizuri. Na hili swala ndo limemchanganya kabisa.
Mungu ni mwema. Atakuwa sawa tu.
Hatuna muda wa kupoteza kipenzi. Wewe ndo tumaini langu. Naomba unisaidie tumalize hili swala mpenzi.
Pesa ipo nyumbani. Nikifika tu nitakutumia. Usijali.
Sawa.
Shem, Mungu akubariki sana. Yaani nimejisikia kupata hadi nguvu yake ya Mungu.
Usijali Shem.
Haya, uwe na siku njema.
Na kwenu pia.
Kipenzi, najua unanipenda nami nakupenda pia, lakini naomba uniwie radhi kwa kukuvisha mzigo kwenye hili.
Usijali mpenzi wangu. Hili ni jukumu langu. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa.
Farida mtu na nusu. Huyu mrembo ni nani yako?
Huyu ni mdogo wangu anaitwa Fatuma. Sema hujawahi kuniona naye tu.
Ah. Mambo mrembo.
Bila shaka ni mara ya pili mimi nawe tunaonana. Nimefurahi sana kukuona. Uumbaji wa Mungu umetukuka.
Aisee, wewe tena. Aya, umekumuona wapi mdogo wangu na hana kawaida ya kuzurura zurura?
Usijali, tutaongea. Wewe si mwanangu.
Haya baba. Sisi tunaenda.
Bye mrembo. Unajua nimesimama muda mrefu sana rafiki yangu.
Acha uongo basi.
Vipi, huyu mrembo yupo hapa?
Sasa masuala ya mrembo yanahusika vipi na mazungumzo yetu?
Hamna bwana. Ila kiukweli nimetokea kumpenda sana. Yaani nimempenda mno. Nifanye mpango basi. Alafu kama unavyonijua, mjini utaishi kibosi.
Yaani wewe ninayekujua nikuunganishe mdogo wangu mimi?
Acha basi. Unajua mimi mambo nishaachaga siku hizi. Alafu usitake kuniaminisha kama shetani wako hapendi pesa.
Ah! Ila wewe Fara unajua sana ugonjwa wako. Okay. Itemu iteme basi mimi nianze kufanya kazi yangu.
Sasa hapa cha kufanya kama vipi tena tukapige mbili tatu. Alafu akili changamke kidogo, ni baada hapo mwingine anafuata.
Sasa baba, mimi viwanja vyako vya fujo mimi sivitaki. Wallah.
Sasa hivi nina chimbo moja jipya hilo, limenyoka. Alafu vyombo vyake testa.
Au sio?
Sasa
Baba umeongea. Ngoja nikajifue.
changamsha basi mwanangu sana.
Haina shida. Mdogo wangu kipenzi. Hivi ulimwonaje yule kijana wa juzi tuliokutana naye?
Nimemwonaje kivipi? Sijaelewa bado.
Yule kijana ana hela sana. Alafu anajali huyo. Ni rafiki yangu wa muda mrefu. Kwa namjua vizuri sana. Alafu kwao wana hela hao.
Asa dada, kama ana hela unataka mimi nifanyeje?
Jana amekuja hapa nyumbani. Bahati mbaya ulikuwa haupo. Nimeongea naye, ameniambia ametokea sana kukupenda.
Dada, umesahau kuwa mimi nina mahusiano na Lamio na yeye ndio msaada hapa nyumbani.
Naelewa hilo na naheshimu pia mapenzi yenu, lakini Lamio hawezi kuondoa taswira ya hapa nyumbani. Atakusaidia tu vidogo vidogo, lakini hawezi kufuta umaskini.
Umejuaje kama yule anaweza kufuta umaskini wetu? Na tukumbuke ya kuwa kila jambo jema lina wakati wake. Hacha haraka ya maisha.
Haya, kwa vile maarifa yako ni mafupi, huwezi kuthamini kile ninachokizungumza. Nimejitahidi kumdanganya kwa kila namna, lakini imekuwa
Tatizo umesahau kumwambia kama nina pesa za kutosha.
hilo baba, nimeongea kila kitu, lakini imekuwa si rahisi kuelewa. Tatizo yule ana mpenzi wake na wanapendana sana, ndio maana imekuwa si rahisi kuelewa kirahisi rahisi.
Huyo mtu wake mimi namjua.
Umemwona wapi?
Yule ni kijana wangu. Na hata ile bodaboda anaendesha ni ya kwangu pia. Ila sikuwahi kujua kama anamiliki mtoto mzuri kama yule. Alafu ni ndugu yako.
Makubwa. Mimi nilikuwa najua ni ile ni ya kwake.
Mjini mipango hapa.
Hilo niachie mimi.
Kama
Bwana ndugu yangu, ile Ijumaa ndo ishafika.
Sasa bosi, mimi naona ngoja tukae pembeni tuongee.
Mambo hayo mimi ndo sihitaji. Nipe mzigo wangu nitembee, mambo yasiwe mengi.
Unajua bosi, siku ile ulivyoondoka mwanamke wangu alipata na matatizo. Kwa hiyo nilichukua kidogo ili nikaweke mambo sawa. Ila nipo siku mbili taijaziishia.
Unajua ni mpuzi sana. Sijapata kuona mtu mjinga kama wewe. Alafu unanichukulia unaniweza sana eh? Mambo yako na pesa zangu vinahusiana nini?
Niwie radhi.
Wewe unanichukulia unaniweza. Shuka kwenye chombo.
Bosi, tusikie huko.
Shuka kwenye chombo changu. Alafu kama unaleta ubishi kwenye mali yangu nitakufanya kitu kibaya msichana.
Hichi ndicho kilichokuleta hapa asubuhi asubuhi.
Unajua ni msichana mrembo sana na unastahili zawadi kwa urembo wako, lakini kupata chochote kile kwenye maisha yako, nami nipo tayari kukupa na kufanya kile unachostahili, chochote kile.
Oh, vizuri. Kwa hiyo chochote kile ninachokitaka utafanya?
Ndiyo mrembo.
Ha, sawa. Naomba uondoke nyumbani kwetu na usinifuatilie tena. Ukome kumsumbua dada yangu kuhusu ujinga wako.
Unajua nilikuwa sijui kama wewe ni mcheshi kiasi hichi. Alafu unafanya nazidi kukupenda. Nitaondoka sasa hivi, lakini tafadhali nakuomba upokee kwanza zawadi yangu.
Zawadi na pesa haziwezi kununua ufunguo wa mtima wangu.
Karibu. Asante.
Anaonekana na msimamo sana shehe.
Nilikwambia mimi.
Ila nina njia mbadala ya kumnasa.
Njia gani?
Mambo vipi shehe?
Poa.
Naomba kuongea na Fatuma. Nimempigia simu apokei.
Hayupo.
Hayupo? Ameenda wapi?
Mimi sijui. Alafu Fatuma sio mtoto mdogo kiasi cha kumlinda kila atakapoenda, tena mimi namlinda. Siku moja.
Mungu, naomba unisaidie, unipe kibali, bosi anielewe na akubali kunirejeshea pikipiki.
Ramio, Ramio, tafadhali.
Sihitaji kusikia kitu chochote kutoka kwako Fatuma. Jeraha la moyo nipa la tosha. Usiendelee kutogatoga kwa ncha ya ulimi wako.
Usiseme hivyo Ramio, sikukusudia kitokeo ulichokishuhudia katika mboni zako.
Najua kukusudia mboni zangu zione machafu yako. Ulifanya kwa siri, ila Mungu amekumbua.
Hapana Ramio, sijamaanisha hivyo. Nilikuwa na maanisha.
Sihitaji kuelezwa maana ya kile nilichokishuhudia kwa mboni zangu. Utashi wangu na uwezo wa kufasiri mambo ya picha. Nakuchukia. Nakuchukia zaidi ya Mungu anavyoichukia dhambi. Kahaba mkubwa wewe.
Naomba unisikilize.
Nikwambie mara ngapi ili upate kunielewa? Nimeshakwambia sihitaji kusikia kitu chochote kutoka kwako.
Ramio,
Nenda zako. Asante kwa jeraha ulilonipa. Sikujiandaa kwa maumivu, lakini nitaufunza mtima kuvumilia. Kwa heri.
Hakuna kizuri kisichokuwa na kasoro. Kasoro yangu kutokutambua kilichopo mbele yangu. Laiti kama ningelijua, ningekikwepa kile kitanzi. Najua huwezi kunisamehe, lakini sikukusudia kuujeruhi mtima wako. Nimeshikwa na mkono wa hila na ncha ya kisu chake
Kimetoboa mtima wangu. Na sasa anamimina maumivu katika mioyo yetu isiyo na hatia kwa kipimo cha ujazo sawa.
Nataka kutoboa moyo wako.
Na kumimina maumivu kwa kipimo kile kile ulichotumia kumimina maumivu katika mtima wangu.
Unamaanisha nini unaposema mkono wa hila?
Oh, mdogo wangu. Karibu kipenzi.
Njoo tuongee.
Usimame mlangoni basi, njoo kae.
Njoo tuongee. Dada, sasa ule ndio ustaarabu gani jamani? Chumba chenyewe kimoja, unaleta watu wako, mnakunywa pombe usiku huu, tunapika saa ngapi, tunalala saa ngapi?
Mdogo wangu, usiniambie kwamba umesahau leo kama siku yangu ya kuzaliwa. Na kuhusu chakula, wewe hata usijali. Kuna chakula kibao kimejaa ndani. Twende ndani, tule, tunywe, tufurahi. Siku moja moja sio mbaya kuburudisha nafsi.
Mwambie huyo mtu wako aondoke, mimi nataka kulala bana.
Basi akishamaliza tu ile chupa yake moja ataondoka. Sawa?
Nimefikaje hapa nyumbani kwako? Na ni nini kilichotokea jana usiku?
Punguza hasira basi.
Wewe usizungushe maneno. Nataka kujua nimefikaje hapa nyumbani kwako na nini ulichonifanya jana usiku?
Utanihukumu bure pasipokuwa na hatia yoyote. Hata mimi sijui nini kilitokea. Lakini sidhani kama kuna jambo baya. Nipe nafasi nikutunze mdogo.
Sidhani.
Ila wewe ni kiboko ndugu yangu. Sasa ilikuwaje madawa kwenye ile juisi wakati ilikuwa imefungwa?
Ah, mimi ndo nyati bwana. Michezo ya mjini yote hapa ndo chuo chake. Nilitumia sindano tu.
Ah, I see.
Acha mimi niwe mishemishe bwana. Ila kamata hela soda hii kwanza kwa kazi nzuri ambayo umeifanya.
Nisamehe kwa kujeruhi moyo wako. Najua ni ngumu kuamini kwa nilichokuelezea. Siwezi kukulaumu kwa maamuzi uliyochukua, ila nakupenda sana na daima nitaendelea kukupenda. Maumivu unayopitia kwa sasa, mimi pia nayapitia.
Sijawahi kuona mkulima anayejali shamba lake kama wewe.
Sijawahi kuona mavuno yalonawiri kama hivi. Hakika baraka za Mungu ni nyingi sana.
Unapalilia vizuri na ndio maana yananawiri. Nakupenda unajua.
Nakupenda zaidi ya neno lenyewe.